Hizo Biblia mnazosema ni za kwenu, zina vitabu vingapi? Eh? Kitabu cha mwisho katika Agano la Kale kinaitwaje? Eh? Wengine wanajificha nyuma ya wengine. Haya, kwa hiyo mwe mnasoma Biblia, sawa? Mnitajie katika Biblia. Wangapi? Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Haya, vyovyote vile, awe Yoeli awe Ezekieli, vyovyote haina shida maadamu ni manabii. Haya, safi sana, mnajitahidi. Hiyo iko vizuri, hongereni sana. Haya, majina yenu yameandikwa wapi? Kwenye Biblia eh? Haya, ninyi mstari wa mbele, pigeni magoti hapo. Fungua palipo na jina lako. Ongezeka wengine wa pale watatu hapo. Na jina nisome mimi, usisome wewe, sawa? Ehe. Fungua Biblia yako, funua jina lako. Mimi hapa ninatakiwa nisome, usisome wewe. Ndugu wa Kristo, tutakapokuwa tukitaja jina la mwanakipaimara, mwe mnaitikia amina, sawa? Kuwaombea hawa. E Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Toniasi. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Jonasi. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Justini. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Moses. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Ndaisenga. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Clemensia. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Aneti. E Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Shimilimana. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Felida. E Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Neema. Kwa neema yako ya mbinguni wadumu kuwa wako milele. Nao wakazidi kukua kila siku katika Roho Mtakatifu hata wafikie ufalme wako wa milele. Msimame muende nyuma kabisa na wengine mje. Haya, wengine pigeni magoti hapo. Fungua pale jina lako lilipo. E Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Aginita. E Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Asa. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Clemensia. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Jepsoni. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Desmoni. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Kelida. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Grace. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Igombeye. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Faith. Kwa neema yako ya mbinguni wadumu kuwa wako milele. Nao wakazidi kukua kila siku katika Roho Mtakatifu hata waufikie ufalme wako wa milele. Simame muende kule nyuma. Karibu wengine. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Kesia. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Agnes. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Fortina. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Eliminata. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Mariamu. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Eda. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Odeta. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Yusta. Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Samueli. E Bwana, umlinde mtumishi wako huyu Nuru. Kwa neema yako ya mbinguni wadumu kuwa wako milele. Na wao wakazidi kukua kila siku katika Roho Mtakatifu hata wafikie ufalme wako wa milele. Rudi kule msimame. Nani amebaki? Wote tayari? Sogeni. Haya, hapo hapo. Simameni kama mwanzo. Amani ya Bwana ikae nanyi daima. Tuombe.
Mwenyezi Mungu ishie milele, ututiaye moyo wa kutaka na kutenda mambo yaliyo mema na ya kukupendeza wewe uliye mtukufu. Tunaombea hawa watumishi wako ambao tumewatia mikono hivi sasa kwa kufuata kama walivyofanya mitume wako watakatifu, ili kwa ishara hiyo kuwapa hakika ya fadhili na wema wako na neema yako kwao. Mkono wako e Baba uwe juu yao daima, Roho wako Mtakatifu awe nao, waongoze walijue na kulitii neno lako takatifu, ili mwisho waupate uzima wa milele. Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake huyo Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana asifiwe. Haya, nyinyi hebu geukeni kwa. Ndugu zangu waumini wa parishi ya Nyachenda, hawa wandugu mnaoona hapa walikuwa ni wanafunzi wa darasa la kipaimara kwa mwaka wa jana. Leo kwa neema ya Mungu tumewawekea mikono kuwathibitishia kwamba waliokiri basi hayo watakuwa nayo, wataendelea kuwa pamoja nayo na Roho Mtakatifu ataendelea kuwasaidia. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea katika safari yao hiyo ya imani.